الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. Allah amefaradhisha kwa waja wote kukufuru taghut na kumwamini Allah. يقول شيخ الفوزان حفظه الله في هذه الفقرة: قال الشيخ رحمه الله: وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. ثم ذكر تعريف الطاغوت، kisha akataja taarifu ya taghut. فالطاغوت ذكره الله جل وعلا في آيات كثيرة، منها قوله تعالى في سورة البقرة: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. هنا ذكر الله سبحانه وتعالى الطاغوت، فمن يكفر بالطاغوت، mwenye kukufuru taghut, kila kinachoabudiwa min duni llah, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyu ameshikamana na kamba madhubuti. La infisama laha wallahu samiun alim. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. وفي سورة النساء قوله تعالى: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. قل وهذه الآية في اليهود، هم الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. ويقول سبحانه في المنافقين: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك. Hivi huwaoni wale wanaodai kwamba wao wameamini yaliyoteremshwa kwako, wama unzila min qablik, na yaliyoteremshwa kabla yako, yuriduna an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bih, wanataka kuhukumiana kwa taghut na wakati wameamrishwa kukufuru taghut. وفي سورة النحل يقول جل في علاه: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Tulipeleka mtume katika kila umma na kuambia umma wake mpwekesheni Allah na jiepusheni na taghut. Fataghut, at-taghut ma'khudhun min at-tughyan, neno taghut limechukuliwa kutokana na tughyan, wa huwa mujawazatul haddi, ni kupetuka mpaka, ndiyo maana ya tughyan. Yuqalu tagha almau idha irtafa'a mansubuhu, tagha almau idha irtafa'a mansubuhu, yakipanda juu yale maji yakizidi ndio husemwa tagha. Idhan Neno taghut limechukuliwa katika neno at-tughyan, kupetuka mpaka. Qala ta'ala, inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya, maji yalipozidi, yalipopanda maji yakawa mengi, hamalnakum fil jariya. Amma maana at-taghuti fi shar'i fahuwa kama dhakara Ibn al-Qayyim rahimahullah wa naqalahu anhu ash-shaykh ha huna. Qala Ibn al-Qayyim, ma'na at-taghut ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu min ma'budin au matbu'in au muta'. Ibn al-Qayyim عرف الطاغوت فقال ما تجاوز به العبد حده, ni kile kitu ambacho mtu amepetuka mpaka wake, min maabudin, iwe kinaabudiwa kile kitu, au matbu'in, au ni matbu' chenye kufuatwa, au muta'in, au chenye kutiiwa. Hadha taarifu Ibn al-Qayyim li-at-taghut. Sheikh al-Islam kadhalika fassara au arafa at-taghut. Madha qal? ماذا قال؟ تعريف شيخ الإسلام للطاغوت، من يذكره؟ أيوة، ما عبد من كل ما عبد من دون الله وهو راض، ndio taghut. Kila kinachoabudiwa badali ya Allah na kiko radhi kuabudiwa ndio taghut. يقول أما معنى الطاغوت في الشرع فهو كما ذكر ابن القيم رحمه الله ونقله عنه الشيخ هنا. أما معنى طاغوت kisheria ni kama alivyotaja Ibn al-Qayyim rahimahullah na shekhe wake, shekhe akanukuu kutokana na Ibn al-Qayyim hapa, ay ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin au matbu'in au muta'. At-taghutu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, ni kile kitu ambacho mtu amekipetuka mpaka wake. Al-abdu lahu haddun, mtu ana mpaka. Liannahu abdun haddada Allahu lahu hududa, Allah amemwekea mipaka. Yajibu alayhi an yaqifa indaha, ni lazima kwa mtu, kwa mja asimame katika mipaka hiyo, asiikeuke, asiipetuke. Fa idha tajawazaha fa innahu yakunu taghuta, akiipetuka ile mipaka aliyowekewa na Allah, hapo atakuwa mja huo ni taghut. Nasema faman tajawaza hudud Allah allati haddadaha liibadihi wa amarahum alla yatajawazuha wa alla yaqrabuha fahuwa taghut, ambaye amepetuka mipaka ya Allah ambayo amewawekea waja wake na akawaamrisha waja wake wasiipetuke mipaka hiyo na wasiikurubie, huyo atakayepetuka ni taghut. Fa idha asa Allah watajawaza hududahu wa tagha fa innahu yusamma taghuta, mtu akimwasi Allah na akipetuka mipaka yake, watagha, na akapetuka, fa innahu yusamma taghuta, mtu huyo anaitwa taghut liannahu tagha wa taadda hudud Allah, kwa sababu yeye amepetuka ile mipaka ya Allah ambayo amewawekea waja wake wasiipetuke. Tilka hududullah fala ta'taduha. فقوله ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع، هذا التعريف الشامل للطاغوت. Hii ni taarif, maelezo yenye kuenea taghut, kwamba ni ma tajawaza bihi alabdu haddahu min ma'budin au matbu'in au muta'. Sasa taarifu hii yasema ni shamil litaghut, inaenea taghut, lianna Allah jalla wa ala Amara biibadatihi wahdahu la sharika lahu, Allah ameamrisha aabudiwe yeye peke yake, hana mshirika. Wa amara bittibai rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na Allah pia ameamrisha kufuatwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa amara bitaatihi wa taati rasulihi fima halala wa harram, Allah akaamrisha kutiiwa yeye na kutiiwa mtume wake katika waliohalalisha na walioharamisha. Faman tajawaza hadha al-amra fahuwa taghut, mwenye kupetuka jambo hili huyo ni taghut, akahalalisha lililoharamishwa au akaharamisha lililohalalishwa, ni taghut. Man tajawaza hadda al-ibada allati awjabaha Allah wakhtassa biha wa nafaha an ghairihi fa'abada ma'a Allahi ghayrahu fahuwa taghut, mwenye kupetuka mpaka wa ibada ambao Allah ameuwajibisha, wakhtassa biha, na akahusika na mpaka huo au ibada hiyo, wanafaha an ghairihi, na aikanusha ibada kwa asiyekuwa yeye, faabada ma'a Allahi ghairahu, mtu akaabudu pamoja na Allah kitu kingine, fahuwa taghut, huyo ni taghut. Almushriku taghut, mshirikina ni taghut, liannahu tajawaza alhadda fi alibada wa abada ma'a Allahi ghairahu. Mshirikina ni taghut kwa sababu amepetuka mpaka katika ibada akaabudu kitu kingine pamoja na Allah. Sarafa alibadata lighairi mustahiqiha, amemfanyia ibada asiyestahiki kufanyiwa ibada. Anayestahiki kufanyiwa ibada ni Allah peke yake. Sasa akifanyiwa kitu kingine ambacho si Allah, hapo sasa ndiyo ushirikina. Wakadhalika man ubida wa huwa radhi, vile vile aliyeabudiwa na huku yuko radhi. Alladhi ya'buduhu an-nasu bihadha wa yafrahu wa yatara'asu bihadha ash-shay wa yataza'amu hadha taghut. Vile vile mwenye kuabudiwa na huku yuko radhi kuabudiwa, mtu ambaye watu wanamwabudu, wayafrahu, anafurahi, wayataraasu bihadha shay, anajiona mkubwa raisi kwa jambo hili, wayatazaamu, anajifanya ni zaim, ni kiongozi. Hadha taghut, huu ni taghut. Mithla Firaun wanumrud wa mashayikh at-turuq as-sufiyya al-ghulah, mashekhe wale wa turuq za kisufia, kina Rifai, kina Albadawi, kina Tijani na wengineo. Alghulah alladhina ya'buduhum atba'uhum wa yardhuna bidhalik, wale ambao wafuasi wao wanawaabudu na wao wanaridhia hilo la kuabudiwa. Hawa pia ni tawaghiti. Mashaikhu turuqi sufia alghulah, wenye kupetuka mpaka, ambao yaabuduhum atba'uhum, wafuasi wao wanawaabudu, wayardhuna bidhalik, na wao wanaridhia hilo. Au yad'una nnasa ila hadha, au wanawalingania watu kwenye jambo hili, ai ila an yaabuduhum, wanawalingania watu wawaabudu kama sayati. Fahadha taghutun fil ibada, huu naye ni taghut katika ibada. Kwa hiyo anayeabudiwa wa huwa radhi, anayeabudiwa wa huwa radhi, huyu ndio ni taghut. Lakini anayeabudiwa na hali si radhi yeye, huyu hawi katika taghut. Kwa mfano asufia wanamfanyia ushirikina Abdul Qadir al-Jailani, wanamfanyia ushirikina na kumzushia mambo mengi, lakini mwenyewe si radhi. Abdul Qadir al-Jailani kana salafiyan, kana salafiyan aqidatan wa manhaja, na ametunga vitabu vya kuonesha aqidatu salaf. Sasa hawa masufi wanamzushia mambo ambapo yeye si radhi. Kwa hiyo man ubida wa huwa radhi, huyu ndio ni taghut. Qawluhu au matbu' ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin au matbu'. يقول الشيخ الفوزان: الله جل وعلا أمر جميع الخلق أن يتبعوا محمدا صلى الله عليه وسلم. Allah jalla fi ula amewaamrisha viumbe wote wamfuate Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fala yajuzu li ahadin an yattabi'a ghayrahu alayhi salatu wassalam, haijuzu kwa yoyote kumfuata asiyekuwa mtume alayhi salatu wassalam. Faman ittaba'a ghayra ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam wa za'ama anna hadha jaizun fa innahu yakunu taghuta, anemfuata asiyekuwa mtume sallallahu alayhi wasallam na akadai kwamba jambo hili ni jaiz, linafaa, fa innahu yakunu taghuta, huyu anakuwa ni taghut, liannahu ittabaa ghaira ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam alladhi umira bittibaihi, sababu huyu itakuwa amemfuata asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameamrishwa kumfuata. Falittibau khasun birrasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata kuna mhusu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ghairuhu min alulama, ama asiyekuwa mtume katika maulamaa waduat na walinganizi, fahaulai yuttabauna idha ittabau tariqata rasuli sallallahu alaihi wasallam, hawa wanafuatwa wakifuata njia ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falittibau khasun birrasuli sallallahu alaihi wasallam, kufuata ni khas kwa mtume, ndiye anayefuatwa peke yake. Ama asiyekuwa mtume min alulamai wadduat, hawa wanafuatwa wakiwa watafuata njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu kufuata wao ni kama kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu wao wanafuata njia hiyo hiyo. Falmuttabau huwa rasulu sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo mwenye kufuatwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma haulai fa innahum muballighuna faqat, ama hawa maulamaa na maduat hawa ni muballighun, wanafikisha tu ujumbe. Yattabi'una lilhaqi wama wafaqu fihi ittibaa rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wao wanafuata haki na pia ma wafaqu fihi, wanachowafik ndani yake kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama khalafu fihi rasula fala yajuzu ittiba'uhu, ambacho wanamkhalifu mtume katika jambo hilo, hapo haijuzu kumfuata, kulifuata jambo hilo. Wazi hadha alkalam. Mithalu dhalika mashaikh turuq as-sufiyya, mashekhe hawa njia za kisufi, yattabi'uhum au yatba'uhum muriduhum, yatba'uhum muriduhum wa abiduhum fi ghairi ta'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam, wanaofuata mashekhe hao wale muridi wao, muriduhum ni wale wafuasi wao na watumwa wao, wanawafuata fi ghairi taati rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika isiyokuwa taa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal yaqulun innana lasna bihajatin ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, bali wanasema hao masufi, sisi hatuna haja ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Nahnu na'khudhu mimma akhadha minhu rasulu sallallahu alaihi wasallam, sisi tunachukua pale alipochukua mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanatalaqa anillahi mubashara, sisi tunapokea kwa Allah moja kwa moja.
Ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam yatalaqa anillahi bilwasita. Maneno yao wa masufi wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokea wahi kutoka na Allah kwa wasita. Wasita wa nani? Jibril, biwasitati Jibril. Wa nahnu natalaqa anillahi mubashara, sisi tunapokea kutoka kwa Allah moja kwa moja bila wasita. Haya ni maneno ya masufi. Wayaquluna antum taruuna dinakum an mayyit wa nahnu narwi dinana anillahi subhanahu wa ta'ala. Wanasema nyinyi mnaipokea dini yenu kutokana na mayit, na sisi tunapokea dini yetu kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamkusudia nani mayit? Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mwapokea dini yenu kutokana na mayit, sisi tupokea dini yetu kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahum yaz'umuna anna shuyukhahum yattasiluna billah wa yatalaqawna min Allahi mubashara. Hao masufi wanadai kwamba mashekhe wao wanawasiliana na Allah na wanapokea kutokana na Allah moja kwa moja. Hadha kadhib, ha? Kadhib. Balagha bihim alhad ila hadha at-tughyan, hadi imewafikia mpaka kupetuka mpaka kiasi hiki, wal iyadhu billah. Hadhihi tariqatuhum, hii ndiyo njia yao, hii ndiyo njia yao. La shakka anna haulai hum ruusu tawaghit wal iyadhu billah, hapana shaka kwamba wao hawa ndio ruusu tawaghit, wakubwa wa hawa matawaghit, wal iyadhu billah. Liannahu la tariqa ila Allah jalla wa ala illa biittiba'i rasulihi sallallahu alaihi wasallam, hakuna njia ya kufikia kwa Allah jalla fi ulah isipokuwa kwa kumfuata mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Falladhi yattabi'u ghayra ar-rasul hadha yu'tabaru taghuta, anemfuata asiyekuwa mtume huyo anazingatiwa ni taghut. Wakadhalika man yad'u ila ittibaihi, vile vile anayelingania kumfuata huyo asiyekuwa mtume, anayelingania watu wamfuate asiyekuwa mtume. Wayaqulu linnas ana atikum bil amri min Allahi mubashara, anaambia watu mimi nakuleteni amr kutokana na Allah moja kwa moja. Hadha akbaru tawaghiti fil alam, huu ndio mkubwa wa matawaghiti ulimwenguni, waliyadhu billah. Qawluhu au muta' ma tajawaza bihi alabdu haddahu min ma'budin au matbu'in au muta'. At-ta'atu innama hiya lillahi wa lirasuli, taa ni ya Allah na mtume wake, bima halala wa haram, kwa alilohalalisha na aliloharamisha. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay' farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Falhalalu ma ahallahu Allah wal haramu ma harramahu Allah, halali ni ile aliyoihalalisha Allah na haramu ni ile aliyoiharamisha Allah. Walaysa li ahadin an yusharika Allah fi at-tahlili wat-tahrim, haijuzu kwa yoyote Kushirikiana na Allah katika kuhalalisha mambo na kuharamisha mengine. Walidhalik hakama Allahu ala man halala wa harrama au ataa man faala dhalika biannahu mushrik. Kwa hiyo Allah amemhukumu mwenye kuhalalisha na akaharamisha, au alimtii mwenye kufanya hivyo, alimtii mwenye kuhalalisha haramu au alimtii mwenye kuharamisha halali, biannahu mushrik, huyo ni mshirikina. Qala taala fakulu mimma dhukira smullahi alayhi in kuntum biayatihi mu'minin wama lakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alayhi waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa madturirtum ilayhi. Allah amekupambanulia yale aliyokuharamishieni isipokuwa yale mlioshikika. Yale mlioshikika. Mtu kama kashikika amekuta kuku amekufa na hakuna chakula, hapo anaruhusiwa kukata kipande kidogo akichome akile kwa ajili ya kuziba njaa. Yo illa madturirtum ilayhi wa inna kathiran la yudhilluna biahwaihim bighairi ilm inna rabbaka huwa a'lamu bilmu'tadin wadharu dhahira alithmi wa batinah innal ladhina yaksibuna alithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Yaqulu Sheikh حفظه الله لأن أهل الجاهلية يقولون الميتة حلال. Watu wa kijahilia wanasema mfu ni halali. Lianna Allah huwa alladhi dhabahaha, wanasema hivyo sababu Allah ndio alimchinja huyo mfu. Fahiya aula bilhilli mimma dhabahtum wa dhakaitum, wanasema huyo mfu ni aula kwa uhalali kuliko huyo mnyama mliomchinja. Unaona? Fallahu jalla wa ala yaqul la ta'kulu illa ma dhukiya dhakatan shar'iyya, msile isipokuwa mnyama aliyechinjwa chinjo la kisheria. Wa harrama alaykumul maita, Allah amekuharamishieni mfu. Vipi watasema mfu amechinjwa na Allah? Angalia akili za wazimu hizi. Mfu wasema amechinjwa na Allah, yajuzu kumla, ni halali kumla mfu. Wakati Allah ameharamisha mfu. Wa haulai yaqulun la almaitatu halal, Allah ameharamisha mfu, hawa wasema hapana, mfu ni halali. Bal hiya aula bilhilli min almudhakka, bali mfu ni halali, ni aula kuwa halali kuliko mnyama aliyechinjwa. Lianna almudhakkata dhakaitumuha antum, mnyama nyinyi ndio mliomchinja. Wa amma almaita fallahu huwa alladhi dhabahaha, mfu ni Allah ndiye aliyemchinja. Sasa mfu amechinjwa vipi? Ha? Mambo yao kinyume nyume ya watu wa kijahilia. Walihadha radda ala almushrikin waqal wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismu Allahi alayhi wa innahu lafisq, msile mnyama ambaye halikutajwa jina la Allah juu yake. Wa innahu lafisqun, hiyo ni kutoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ba'daha wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim, mashaitani Wanawapa wahi wale wapenzi wao. Yaquluna almaitatu dhabahaha Allah, wanasema mfu Allah ndiye aliyemchinja. Walmudhakkatu antum dhabahtumuhu fakaifa tastahilluna ma dhabahtum wala tastahilluna ma dhabahahu Allah. Wanasema hivyo, vipi nyinyi mwahalalisha mnyama mlimchinja na hamumhalalishi mnyama aliyechinjwa na Allah? Hadhi mujadala bilbatil, hadhi mujadala bilbatil. Wayujadilu alladhina kafaru bilbatil liyudhidhu bihi alhaq. Ndio hii sasa. Mfu kachinjwa na Allah vipi? Na mtu ashakufa kachinjwa vipi sasa? Thumma qala ta'ala wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun, mkiwatii hawa basi nyinyi ni washirikina. Hadha min shirki taa, hii ni ushirikina wa taa. At-tahlil wat-tahrim haqqun lillahi jalla fi ulah, kuhalalisha mambo na kuharamisha mengine, hii ni haki ya Allah jalla wa ala. Fala yajuzu li ahadin an yuhallila au yuharrima min indi nafsihi, haijuzu kwa yoyote kuhalalisha au kuharamisha kutokana na nafsi yake. Au yutia man halala au harrama min indi nafsihi, au amtii aliyehalalisha au aliyeharamisha mwenyewe. Waman faala dhalik fa innahu taghut, mwenye kufanya hivyo huyo ni taghut. Wa muti'un litawaghit, na ni mwenye kuwatii hao matawaghit. Alladhina yuhallilun wa yuharrimuna min duni llah, ambao wanahalalisha na wanaharamisha badali ya Allah. Hadha maana qawlihi au muta', ay muta'un fi tahlili wat-tahrim, mwenye kutuiwa katika kuhalalisha na kuharamisha. Mambo ya kuhalalisha na kuharamisha, hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wanadamu hawana haki ya kuhalalisha vitu au kuharamisha vitu. Lianna at-tahlila wat-tahrima haqqun lillahi jalla fi ulah, والرسول صلى الله عليه وسلم مبلغ عن الله ما حلل وحرم. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kufikisha kutokana na Allah aliyohalalisha na aliyoharamisha. Thumma qala Sheikh rahimahullah, wattawaghitu kathirun, na matawaghuti ni wengi. Wa ruusuhum khamsa, wale wakubwa wao ni watano. Iblisu laanahu Allah, wa man ubida wa huwa radhi. Wakubwa wa mataghit ni watano, ni Iblis Allah amlani, wa man ubida wa huwa radhi, na anayeabudiwa na huku yeye yuko radhi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, qawluhu wat-tawaghitu kathirun wa ru'usuhum khamsa, at-tawaghitu alladhina yantabiqu alayhim hadha at-ta'rif, wale matawaghuti ambao inawawafiki taarifu hii, kullu ma'budin au matbu'in au muta' kathirun, kila mwenye kuabudiwa au mwenye kufuatwa au mwenye kutiiwa ni wengi. Walakin ruusuhum khamsa, yani akabirahum khamsa, wale wakubwa wao ni watano. Al-awwal Iblisu la'anahu Allah, ay taradahu Allah wa ab'adahu an rahmatihi, Allah ameweke mbali na rehma yake, bisababi annahu mtana ani sujudi li Adam, kwa sababu alikataa kumsujudia Adam. Wa asa Allah subhanahu wa ta'ala wa takabbar, na akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala na akajifanya mkubwa.
Waqala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Faasa amra Allah, Iblis akaasi amri ya Allah. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis, wakasujudu malaika isipokuwa Iblis. Aba wastakbara wa kana min alkafirin. Kwa hiyo asa amra Allah, Ibilisi aliasi amri ya Allah, watakabbara, akajifanya mkubwa. Falaanahu Allah, Allah akamfukuza na kumweka mbali na rehma yake. Wataradahu wa abadahu. Wasummiya Iblis qila liannahu ablasa min arrahma, yani yaisa min arrahma. Ameitwa Iblis kwa sababu ablasa min arrahma, yani yaisa, amekata tamaa na rehma ya Allah. Falmublisu huwa alyaisu min ash-shay, mublis ni yule mwenye kukata tamaa na kitu. Fa iblisu laanahu Allah rasu tawaghit, huu ndio mkubwa kuliko matawaghuti wote. Liannahu huwa alladhi ya'muru biibadati ghairi llah, huyu Iblisi ndiye anayeamrisha watu waabudu, wamwabudu asiyekuwa Allah, waabudu vitu vingine, ni huyu huyu Iblisi. Wa huwa alladhi ya'muru biittiba'i ghairi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyu Iblis ndiye anayeamrisha kumfuata asiyekuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alladhi ya'muru bitaa'ati ghairi llah bitahlili wattahrim, huyu Iblis ndiye anayeamrisha kumtii asiyekuwa Allah katika kuhalalisha mambo na kuharamisha. Fa iblisu huwa masdaru sharri, Iblis ndiyo mwanzo wa shari. Wa huwa rasu tawaghit, na yeye ndiye mkubwa wa matawaghit. Athani, taghuti wa pili, ruus min ruusi tawaghit man ubida wa huwa radhi, ni mwenye kuabudiwa na huku yeye yuko radhi, yuko radhi kuabudiwa. Ay ubida wa huwa radhin biibadati nnasi lahu, yuko radhi ile watu kumwabudu, fahuwa taghut, huyo ni taghuti huyo. Amma man ubida wa huwa ghairu radhin bidhalik, ama mwenye kuabudiwa na huku yeye hayuko radhi na yuko kuabudiwa, fala yadkhulu fi hadha, haingii katika hili. Lianna Isa alayhi salatu wassalam ubida min duni llah, Isa, Nabii Isa alayhi salatu wassalam, huyo aliabudiwa badali ya Allah, walakinahu ghairu radhin bidhalik, lakini Nabii Isa hayuko radhi na hivyo. Wa ummuhu wa Uzair wal awliya wassalihuna min ibadillah la yardhauna bihadha. Mama yake Maryam na Uzair na mawalii na watu wema katika waja wa Allah wote hawaridhii hilo la kuabudiwa min dunillah, bal kanu yunkiruna hadha, bali walikuwa wakilikanusha hilo. Wayuharibuna man faalahu, na wanampiga vita mwenye kulifanya hilo. Faman ubida wa huwa radhin bidhalik wa huwa ghairu radhin bidhalik, mwenye kuabudiwa na huku hayuko radhi na huko kuabudiwa, fa innahu la yusamma taghuta, haitwi taghut mpaka awe radhi. Akiabudiwa na yuko radhi, huyu ni taghuti. Walidhalik lamma anzala Allahu qawlahu innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun fariha almushrikun. Allah alipoteremsha aya hii, nyinyi na hivyo mnavyoviabudu badali ya Allah, hasabu jahannam, ni kuni za jahannam, Antum laha waridun, nyinyi ni wenye kuingia katika hiyo jahannam. Washirikina wakafurahi, waqalu nahnu na'budu almasiha wa na'budu wa na'budu idhan hum ma'ana fi nnar, wao watakuwa na sisi motoni. Sababu Allah anasema innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun. Fahimtum? Sasa wao wanasema Masihi pia tutakuwa naye Isa yani. Faanzala Allahu ta'ala innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, wale ambao imetangulia kwao minna, kutokana na sisi, husna, wema, pepo, hao ni wenye kuwekwa mbali na moto. La yasmauna hasisaha, hawasikii hata sauti ya moto. Wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, na wao watakuwa katika vile vitu ambavyo nafsi zao inavitamani, wao ni wenye kudumu katika pepo. Wa fil ayati al-ukhra qalu waqalu aalihatuna khairun am hu, yaanuna Isa alayhi salam, wakasema hivi waungu wetu ni bora au ni yeye Isa? Thumma qal ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun in huwa illa abdun an'amna alayhi waja'alnahu mathalan libani Israil. Hakuwa yeye Isa isipokuwa ni abdi, an'amna alayhi, tumemneemesha kumpa utume. Waja'alnahu mathalan libani Israil, tukamjalia ni mfano kwa Bani Israil. Fahuwa abdun lillah, kwa hiyo Isa ni mja wa Allah. Wala yarda an yu'bada min duni llah, wala haridhii kuabudiwa badali ya Allah. Bal ba'athahu Allahu biinkari dhalik, bali Allah alimtumiliza kwa kukanusha hilo. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum, sikuwaambia isipokuwa yale ulioniamrisha niwaambie. Yapi? Ani'budu Allah, kwamba mpwekesheni Allah mola wangu na mola wenu, ndiyo niliyowaambia. Sasa hao wamzulia tu Nabii Isa, lakini Nabii Isa amewakana na kusema hivi, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Falladhi ubida wa huwa ghayru radin bidhalik la yadkhulu fi hadha alwa'id, aliyeabudiwa na huku hayuko radhi kuabudiwa haingii katika makamio haya. Wala yakunu taghuta, wala hawi ni taghut, liannahu munkirun lidhalik, sababu anakanusha hilo. Lianna taghuta huwa alladhi yarda bi an yu'bada min duni llahi azza wa jalla, taghut ni yule anayeridhia kuabudiwa badali ya Allah azza wa jalla. Wathalith, watatu, min ruusi tawaghit, watatu, man daa nnasa ila ibadati nafsihi, mwenye kuwalingania watu kuabudu nafsi yake. Mithla ruusi lmushrikin alladhina yad'una nnasa ila ibadati anfusihim, mfano wale wakubwa washirikina ambao wanawalingania watu kuabudu nafsi zao. Mithla Firaun qala faqala ana rabbukumul a'la, wa mithla an-Numrud wa mithla ghulati as-sufiyya alladhina yad'una an-nasa ila ibadatihim.
Wale wanaowalingania watu kuwaabudu, hata innahum yusuna nnasa an ya'buduhum ba'da ma yamutun, mpaka wanawahusia watu wawaabudu baada ya kufa pia. Fayaqulu ahaduhum idha a'yatkumul umuru fa'tu ila qabri, idha a'yatkumul umuru fa'tu ila qabri, mambo yakiwatatiza, mambo yakiwachosha, mkiwa mnapata tabu, fa'tu ila qabri, njooni kwenye kabri yangu. Ai idha a'jazatkumul umur, mambo yakiwashinda, fa'tu ila qabri, njooni kwenye kabri yangu. Wala yahulu bainakum wa baina hafnatin min at-turab, hakizuii baina yenu na baina ya hafna min at-turab. Hafna ni kuchukua kitanga cha mchanga. Haya ni maneno ya mashekhe wa kisufi wale ruusu sufia ndio wanaosema hivi, idha ayatkumul umuru fa'tu ila qabri, njooni kwenye kabri yangu mniombe. Ndio maana yake, njooni mniombe nitakusaidieni. Yusuna nnasa an yatu ila quburihim, wanawahusia watu wende katika makaburi yao. Wayaudunahum anna wayaidunahum annahum sayaqumuna bihawaijihim, wanawaahidi, wayaidunahum, wanawaahidi annahum sayaqumuna bihawaijihim, kwamba wao watawatekelezea haja zao. Faman daa nnasa ila ibadati nafsihi hayyan wa maitan fahuwa min ruusi tawaghit, atakayewalingania watu waabudu nafsi yake hali ya kuwa hai au hali ya kufa, huyo ni katika ruusu tawaghit, wakubwa wa matawaghuti. Wakadhalika man daa nnasa ila ibadati ghairihi min at-tawaghit, vile vile wenye kuwalingania watu kuabudu asiyekuwa Allah katika tawaghit, wa hum duatu shirki, hawa ni wale walinganizi wa ushirikina. Haulai tawaghit, hawa pia nao ni matawaghiti washirikina. Alladhina yuzayyinuna shirka linnas, wale ambao wanawapambia watu ushirikina. Yuzayyinuna shirka linnas wayusammunahu bighairi ismihi, na wanauita ushirikina kwa isiyokuwa jina lake. Wayaquluna hadha min babi tawassul au hadha min babi shafaa wa hum kathir. Ule ule ushirikina wauita tawassul, ule ule ushirikina wauita ni shafaa, lakini ni ushirikina, wabadilisha jina tu. Vipi wewe utafanya tawassul kwa ahlul Badr? Masahaba walioshiriki katika vita vya Badri, waliokufa mwaka wa pili si mwaka wa tatu wa Hijra, vipi utafanya tawassul na watu hawa? Sasa hii waita tawassul, lakini hasa ni ushirikina tu. Vipi wajikurubisha na masahaba waliokwisha kufa tena miaka na mikaka kama wanavyosema? Vipi utajikurubisha kwa watu hawa? Nasema inna haulai tawaghit, hawa ni matawaghut. Liannahum yad'una ila shirki, sababu wao wanalingania kwenye ushirikina. Fahum yad'una ila ibadati ghairi llah, kwa hiyo wao wanalingania kumwabudu asiyekuwa Allah. Wayusammuna dhalika bighairi ismihi, wanaliita hilo kwa isiyokuwa jina lake. Wayuzayinunahu linnasi bishubuhat wa zukhrufil qawl, wanawapambia watu shubha na maneno ya kupamba pamba. Ndio hayo tawassul, shafaa. Wa kullu ma ubida yaqul haulai hum at-tawaghit, du'atu shirki tawaghit.
Walinganizi wa ushirikina pia ni tawaghit. Wa kullu ma ubida min duni llah wa radhiya bidhalik, na kila kinachoabudiwa badali ya Allah na kikaridhia hilo la kuabudiwa, au daa nnasa ila ibadati nafsihi, au aliwalingania watu kuiabudu nafsi yake, au daa nnasa ila ibadati ghairi llah, au aliwalingania watu kumwabudu asiyekuwa Allah, fa innahu min at-tawaghit, huyo ni katika tawaghit. Bal huwa min ruusi at-tawaghit, bali yeye ni katika wakubwa wa matawaghut. Nasalu Allah al-afia. Thumma qala Sheikh rahimahullah, wa man idda'a shay'an min al-ghaib, na mwenye kudai kitu katika ghaib. Hadha atfun ala والطواغيت كثيرون ورؤوسهم خمسة: إبليس لعنه الله، ومن عبد وهو راض، ومن دعا الناس إلى عبادة نفسه، ومن ادعى شيئا من الغيب. Yutufia na mwenye kudai kitu katika mambo ya ghaib, akadai kwamba ajua ilmu lghaib. Arabiu man iddaa shay'an min ilmi lghaib, mwenye kudai kitu katika ujuzi wa ghaib ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee anayejua mambo ya ghaib, yeye akadai kwamba anajua. Wa hadha yadkhulu fihi sahara, wanaingia ndani yake wachawi, walmunajimun, walkuhan, warrammalun. Munajimun ni wale wenye ilmu an-nujum, ilmu za nyota, falaki wale. Walkuhan, makuhani, warrammalun, rammalun wenye kupiga ramli ha? Wa kullu man yadda'i annahu ya'lamu al-ghaib, kila anayedai kwamba yeye anajua ghaib. Wa yaqulu linnasi sayahsul lakum kadha wa kadha, anaambia watu itakupatikanieni kadha wa kadha. Anta sayahsulu laka saada au yahsulu laka shay'un min at-ta'abi, wewe itakupatikania wewe saada, furaha, au itakupatikania kitu katika taab. Au tuwaffaqu fi zawaj au la tuwaffaqu, utawafikishwa wewe katika ndoa yako au hutawafikishwa. Haulai yaddauna ilma alghaib, hao wanadai ilmu alghaib, walghaibu la ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaib, hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi alghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun, sema hakuna anayejua vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini, hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah. Waqala ta'ala, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul. Allah ni mjuzi wa ghaib, hamdhihirishi yoyote ghaibu yake isipokuwa aliyemridhia katika mitume, anamdhihirishia baadhi ya mambo ya ghaib. Waqala ta'ala, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, ni ziko kwake yeye funguo za ghaib, hakuna anayezijua isipokuwa yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, halianguki jani lolote la mti isipokuwa Allah analijua. Wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. La ya'lamuha illa hu, hadha hasrun. Fala ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Hasri ni hiyo kudhibiti kujua ghaib, kudhibiti kule kujua ghaib kwamba ni kwa Allah peke yake, ndiyo hasr. La ya'lamuha illa hu, hadha hasr.
Kaannaka qulta innama ya'lamu al-ghaiba Allah, innama adatu hasri, innama ya'lamu al-ghaiba Allah, fala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Au man atla'ahu Allahu ala shay'in min al-ghaib, au mtu ambaye Allah alimjuza kitu katika ghaib, min rusulihi, katika mitume yake, liajli maslahati albashar, kwa ajili ya maslaha ya watu, wa mu'jizati lirrasul, na kwa muujiza wa mtume. Lakin lam ya'lam alghaiba min dhati nafsihi, hajui ghaib kwa dhati ya nafsi yake. Wa innama 'allamahu lilghaibi min ta'limi, au wa innama ilmuhu lilghaibi min ta'limi llahi lahu, ile kujua kwake ghaibu huyo mtume ni kutokana na Allah kumfundisha. Wa innama ilmuhu lilghaib min ta'limi llahi lahu, hadha huwa maana qawlihi illa man irtada min rasul. Fala ya'lamu alghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Faman iddaa ilma alghaib fa innahu yakunu mushrikan lillah fima ikhtassa bihi subhanahu, mwenye kudai ilmu alghaib huyo anakuwa ni mshirikina wa Allah katika mambo ambayo anahusika nayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fayakunu mushrikan wa taghuta wa kafira, huyo anakuwa ni mshirikina na ni taghut na ni kafir. Wa hadha min a'dhami anwa'i riddati 'anil islam, hii ni katika sampuli kubwa ya kutoka katika Uislamu, wal iyadhu billah, hiyo ya kudai ghaib. Wallahu a'lam.